Nini? Jamani, macho yangu! Macho yangu!
Kaka! Kaka umefanyaje?
Nimemwagiwa sijui super glue mdogo wangu.
Pole.
Macho yangu hayafunuki tena.
Fungua japo kidogo uone.
Siwezi mdogo wangu, jaribu hata mimi siwezi.
Pole. Jamani msaada! Jamani msaada! Nyamaza basi. Pole. Nyanyuka basi twende nyumbani. Pitia huku.
Uko wapi mdogo wangu mimi?
Twende huku.
Viatu vyangu. Achana na vitu vishakufa macho mwenzio.
Kaka, wamefanyia hivi vitu ni wakina nani?
Mdogo wangu mimi sijawaona hata usoni.
Basi nyamaza.
Kaka yako macho yanauma mwenzio, siwezi hata kuona mimi jamani. Mimi kazi zangu za maziwa nitafanyaje mimi?
Utapona, nyamaza. Nyamaza basi.
Maziwa yangu mimi jamani, yananiangauza.
Nyamaza basi.
Masangaruka.
Na boss. Kibaka karuka mwizi au? Eti kibaka karuka kuta bosi.
Wewe
Na bosi.
unajizima data. Na kuashia wifi sasa hivi. Nisikilize. Huyo fundi hapo anaendelea au kalala?
Yupo anapiga kazi.
Masangaruka.
Naam bosi.
Siku hizi mbona unachelewa sana kufika kazini? Unaita mazoea, si ndio?
Samahani sana bosi wangu kwa kuchelewa siku mbili tatu. Kwa sababu wiki hii nilikuwa nafanya kibarua sehemu. Hivyo nilikuwa nachelewa. Lakini kwa sasa nishamaliza na nikuahidi kuanzia leo nitakuwa nafika kazini kwa wakati bosi.
Masangaruka, ina maana hiyo kazi huko ina umuhimu kuliko kazi yangu. Ulishawahi kunidai pesa yale mwisho wa mwezi? Kila inapofika mwisho wa mwezi nakupa pesa yako. Kwa nini unashindwa kuthamini kazi yangu? Sasa sikia. Jumamosi nataka niende kijijini Wandama. Niende kakagua mashamba yangu, nikaangalie angalie kwa sababu tangia ni wapi pesa wale vijana. Sijaenda kukagua kabisa. Na unavyojua binadamu walivyo. Kwa hiyo sina budi kwenda kukagua.
Sawa bosi. Utahitaji nikusindikize. Maana huko kwa Ndama ni wakulima wazuri wa maembe na nazi. Kama tukienda wote nitakusaidia kuangua maembe na nazi ili turudi hapo nyumbani. Na usichokijua bosi, huko kijijini kwetu nilikuwa ni mwongoaji hodari sana wa maembe. Yaani nilikuwa na uwezo wa kuangua gunia 4 mpaka gunia 5 kwa nusu saa. Pia nilikuwa na uwezo wa kukwea mnazi sekunde 3 mpaka sekunde 4 nishafika juu na nazi nishafika chini. Hadi uongozi wa kijiji ukaweka sheria kuwa hakuna mtu yoyote kuangua maembe wala nazi bila ridhaa yangu mimi, hata kama mnazi ni wa kwako au huo mnazi.
Wow. Wewe mwimbaji mzuri wa mashairi, si ndio? Wewe hutaenda. Nitaenda mimi mwenyewe. Wewe utabaki hapa nyumbani kwa kuimarisha ulinzi hapa nyumbani, sawa?
Bismillah bosi, bismillah bosi. Sawa bosi.
Wewe. Si ulikoje hivi?
Sawa bosi, mimi nikutakia safari njema, urudi salama. Sio nisha kuzoea hapa ni masuala ya masokorodini.
Bana, kaendelea na kazi zako.
Bosi, hauna buku hapo?
Ndio ulichokuitia?
Jero je? Bosi naye mgumu huyo.
Nisha.
Vipi?
Ah. Karibu Nisha. Karibu hapa. Ah. Karibu sana Nisha.
Asante Smart. Vipi?
Safi.
Smart. Yamekuwaje macho yako? Na mbona mdogo wako anasema umwagiwa michanga na sasa ipo vizuri? Wewe imekuwaje?
Ah. Nisha, ulichokielezewa huko ndio hicho hicho kilichotokea mpenzi wangu.
Sasa Smart, umejaribu kwenda hata hospitali?
Hospitali mimi sijaenda kutokana na uwezo wangu. Kama unavyojua mpenzi wangu Nisha, siku hizi kuna hospitali za serikali, ila pia vile vile kuna hospitali za watu binafsi. Ukizungumzia hospitali za serikali wanataka mapato ikiwa ni hela, mimi sina. Na hospitali za mtu binafsi hivyo kihela zaidi mpenzi wangu. Mimi nimeshindwa kwenda hospitali na mpaka sasa hivi hapa siwezi kwenda kumnyenyekea mtu kumlilia shida, sijui anisaidie. Ni kitu ambacho mimi siwezi.
Kwa sababu gani huwezi kuomba msaada?
Mimi siwezi kwenda kuomba msaada kwa sababu hao hao matajiri ambao wana uwezo mkubwa, yaani mlemavu anakuja kumlilia shida, anampa shilingi 100 ikiwa anamiliki hela nyingi kweli kweli. Kwa ni kitu ambacho mimi kinanifanya nisiende kuomba msaada.
Sawa Smart, umesema huwezi kuomba msaada. Vipi je, umejifikiriaje kuhusu hali yako na kupona kwako?
Kiukweli imani yangu sasa hivi ipo kwa Mungu. Yaani uwezo wake peke yake ndio utakao nifanya mimi hapa kuwa salama.
Sasa itakuwaje Smart kwa hali hiyo uliyokuwa nayo, ukizingatia wewe ndio baba ndio mama?
Kwa sasa sielewi. Lakini nashukuru hata umekuja kuniona Nisha, kidogo mimi nafarijika.
Ni sawa nimekuja, ila nimekuja kuhakiki kwa nilichokisikia. Moja, mbili, pia nimekuja hapa kukuaga. Kesho naelekea zangu kuchanika mjini. Dada yangu ameniita huko, kuna kazi ya saluni. Kwa hiyo sina budi kukuaga Smart. Kwa heri.
Nisha, hebu acha utani wako bana. Unawezaje kuondoka na kuniacha mimi katika hali hii mpenzi wangu? Halafu si ni wewe ambaye ulikuwa ukisema huwezi kwenda mbali na mimi?
Sawa, ndio mimi ndio nilosema. Tena nimesema kutoka moyoni. Ila kwa sasa Smart, wewe ni kipofu hapo. Alafu huoni kama utanigea mzigo? Kwa hili siwezi tu Smart.
Mzigo? Yaani mzigo gani unaozungumzia? Kwa hiyo mimi leo nimekuwa mzigo Nisha, si ndio?
Bwana Smart. Ngoja tu niondoke zangu. Maana naona kunapoelekea unataka kuitia nuksi safari yangu. Kwa heri. Kwa heri Smart.
Nisha. Nisha. Ah. Kwa hiyo kweli unaondoka Nisha?
Ah. Wewe njoo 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 njoo. Unaenda? Ah! Lecho. Huyu mwanaume ni nani? Na kwa nini unatoka humu ndani?
Gozela, wewe unajali kuhusu walimu wako. Haya, unataka kujali kuhusu mimi ili iweje? Endelea na walimu wako.
Lecho, naomba usipotezee mada. Nadhani umenielewa ninachomaanisha. Nahitaji uniambie huyu mwanaume ni nani na kwa nini unatoka humu ndani?
Aha. Unataka kujua huyu ni nani? Huyu ni kipenzi changu, mume wangu mtarajiwa, na hivi punde ametoka kuniahidi atanioa. Kuna kingine unachotaka kujua?
Lecho, kama huyu unasema ni mwanaume wako, sawa. Je, mimi kwangu kwa hiyo ilikuwa ni maigizo tu? Na mimi nilikuwa nani kwako?
Kijana, usichokielewa ni kipi? Au unayaweza?
Ah, nisikilize wewe brother wewe.
Chukua time zako wewe nenda.
Wewe brother wewe, nisikilize. Tena mimi ninaongea na huyu. Wewe hujui hivi brother, unajua mapenzi yanauma kwa kiasi gani? Wewe brother unalea tumbo tu. Ni tumbo kubwa kama una mimba mapaka bwana.
Kwani asiondoke?
Na tafuta la kwako.
Eh? Sasa nisikilize. Kuanzia sasa Sihitaji nikuone nyumbani kwangu. Na siku nitakapokuona nyumbani kwangu nitajua kitu gani nitakachokifanya.
Wewe tembea bwana.
Wewe naye nini tumbo kubwa kama mtu mwenye mimba, muone vile.
Na wewe
Afya wewe.
Smart, wewe ni kipofu, wewe ni kipofu. Uone kama utanibebea mzigo.
Nani?
Ni mimi.
Melina? Ah. Kaa mdogo wangu. Upo na nani?
Nipo na rafiki yangu.
Sawa. Fimbo yangu.
Yeah.
Ah.
Kaka, mbona umeshtuka hivi?
Eh? Ah, unajua mdogo wangu, sipendi watu wote wajue kwamba mimi hapa nina hali gani. Ndio maana nimeshtuka. Ila pia vile vile mdogo wangu, napenda unilinde pia kwa hii hali ambayo uko nayo sasa hivi.
Mbona kama ulikuwa unalia? Maana hata hapa nilipokaa pana maji maji. Au ulikuwa unalia au macho yalishaanza kukuwasha tena?
Ah, mdogo wangu, ni bora hata kama ingekuwa ni macho. Maumivu yake ningeweza hata kuyanywa dawa yakapoa.
Sasa kama sio maumivu ya macho, kinachokufanya utoe machozi ni kipi?
Yaani sikujua baada ya kupata upofu wa macho, hata mwanamke aliyekuwa akinipenda kwa dhati leo angeniacha na kunikimbia. Kweli inaniuma sana.
Kaka, pole sana.
Asante.
Ila mimi ningekushauri kitu. Kwa sasa ungewaza zaidi kuhusu matatizo yako. Vipi unapata pesa ya kwenda hospitali kubwa? Hayo mambo ya mapenzi kwa sasa sahau.
Lakini mdogo wangu,
Hakuna cha lakini. Huo ndio ukweli. Huna budi kuishi na kuukubali.
sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Lakini vipi makubwa huko hakufokei?
Hapana kaka.
Maana siku hizi humsaidii kazi za nyumbani, kuja kuniangalia tu mimi huko.
Amani ipo kaka. Na mimi labda nikwambie kwamba hata watu wote wakukatae, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, wala usijali.
Ah, nimefurahi sana kusikia hivyo mdogo wangu.
Vipi, nikupikie au nikufulie kwanza?
Ah, usijali. Ah, huyo rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Dahi.
Dai, habari?
Huyo huko.
Ah, kwema.
Kwema.
Ah, uko na rafiki mzuri sana. Nimemshika mkono wake mlaini kinoma noma. Dai, unaonaje nikikuoa? Ah, nakubali. Nakubali, haya nitakuoa sawa. Mdogo wangu Meli, leo tutauza kweli hapa?
Abe kaka.
Mbona kama leo hakuna mishemishe kwenye hii njia? Au tumepigwa zongo nini?
Hapana kaka. Mguu wa kutoka mtume kauombea hivyo, usijali. Ah, alafu kaka, unaonaje hivi tulivyotulia wateja hakuna, ungeniimbia kidogo?
Ah, mdogo wangu Melina na wewe. Basi haina shida, ngoja nikuimbie tu mdogo wangu, sawa eh?
Sawa.
Haya, sawa. Kuchisochikibula ugatoni ipyalipitula ugatoni abina hitu pirnasibil dal asidiku hisamjalia ami isimitira kata mira kuchimigata abese viturata mira kuchimigata isimitira kata.
Karibu.
Habari zenu?
Salama kwema.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Mdogo wangu mteja huyo. Mteja wa kwanza huyo.
Kula kichwa hiyo, kula kichwa mdogo wangu, kuwa naye makini sawa?
Sawa.
Ah, maembe bei gani?
Haya hapa 200, haya huku 500.
Vipi? Huyu ni kakako.
Eh. Mimi ni kaka yake. Mimi ndo wa kwanza kuzaliwa, ndo akaja mdogo wangu. Tupo wawili, nampenda sana mdogo wangu. Yaani sio poa sana kabisa.
Nipe mfuko.
Sawa. Kaka, kwani ule mfuko uliuweka wapi?
Naam. Mfuko.
Eh.
Ngoja nje nikupe. Kuna sehemu niliuweka. Ehe, huwa. Uko wapi?
Mimi hapa.
Mdogo wangu naye.
Ah. Samahani. Kakako anaitwa nani?
Naitwa Smart. Ila huwa napenda mtu aniite Smart Boy.
Jina lako zuri.
Asante dadangu.
Kaka.
Mdogo wangu.
Hivi chini utapata wapi?
Ametoa shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Yaani mara mwisho mimi kuona kwenye TV, yaani jamani. Sasa mdogo wangu tunafanyaje?
Hapana. Usijali.
Kweli?
Nitakuja kuchukua maembe siku nyingine.
Asante sana dadangu. Ila pia naomba ongeze maembe mawili.
Hapana, yanatosha.
Hamna dadangu, ongeza kwa niaba yangu, ongeza kwa niaba yangu.
Ah, hapana.
Basi chukua hata moja. Mdogo wangu, mpe embe moja lile kubwa. Umechukua eh?
Asante.
Basi asante sana.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Mdogo wangu. Kweli ametoa shilingi 10,000. Kumbe ndio maana Mungu alikuwa amefanya watu wasipitipite ili mtu mmoja aje atupe shilingi 10,000.
Lakini si nilikwambia.
Eh?
Nilikwambia.
Kweli mdogo wangu una imani nzuri sana. Najifunza kwa hiyo.
Kwa kifupi hayo ndio aliyotokea kwa yule kijana.
Ha! J4. Kumbe nyinyi ni wakatili kiasi hicho. Sasa mnawezaje kumtendea mtu ukatili asiye na hatia?
Asina hatia. Hivi shemeji, unajua mapenzi yana nafasi gani katika ulimwengu?
Acha kuongea ujinga wako wewe. Hivi unajua bado tunazungumzia kumtia binadamu upofu, halafu wewe na huyo kaka yako mjue kabisa naweza nikawaripoti mimi.
Tafadhali shemeji, usifikie huko.
Yaani kwanza mimi nawaogopa sana nyie. Nawachukulia kama wauaji tu.
Wauaji?